Ni ndani ya Storika. Leo tunakuletea stori ya kobe ambaye amevua gamba lake. Hii itakufunza uhuru na mipaka. Hii itakufunza kufikiri kabla ya kutenda. Hii hapa ni Habari TV. Subscribe kama bado mgeni. Let's go. Habari mpenzi msikilizaji, leo nakupiga stori ambayo itakufunza zaidi. Ni stori ya kobe ambaye amevua gamba lake. Ilikuwaje mpaka kobe huyo akaenda kuvua gamba lake? Na kisa hichi kitakufundisha mengi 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 katika maisha yako ya kawaida. Ni hapo zamani za kale kulikuwepo kobe ambaye alienda kulivua gamba lake. Kipi kilichomfanya avue gamba lake? Ungana nami wakati kwa yem. Basi katika kipindi kimoja kulikuwa kobe ambaye aliona gamba ni kama mzigo mzito. Alikwenda kuona gamba ni kama kitu ambacho kinaenda kumpelekea yeye anashindwa kufanya mashindano yake ya mbio, na inampa uzito wa kufanya mambo yake mengine mengi sana. Sometimes katika kutembea anatembea taratibu, wengine watu wanamdhihaki wakisema oh, huyu huyu huyu. Yeye kama yeye alikwenda kugundua kwamba chanzo cha yote hayo ilikuwa ni gamba lile zito lililokuwa mgongoni. Naam, kobe huyo alijaribu kulivua gamba lile akidhani kwamba ni msaada tosha. Mimi na wewe hatuwezi tukajua kwamba ilikuwa ni msaada, ila kwa mtazamo wake aliamini ni msaada tosha, kwani baada ya kuvua gamba hilo alifanikiwa kuwa mwepesi, alitembea kwa uhuru, aliogelea kwa uhuru, alifanya mambo yake mengi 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 kwa uhuru ambao alitaka, na akiamini uhuru wa kufanya vitu kwa wepesi ambao umempa umaarufu. Ila mbali na yote hayo, kobe huyo alianza kutamaniwa na wanyama wakali wakiwemo fisi, duma pamoja na wanyama wengine wengine wakali, baada ya kuona ngozi ya kobe ya ndani iliyo laini, ambavyo ilikuwa ni tofauti sana alipokuwa akiwa na gamba lake. Tuliona kobe alianza kufuatiliwa mara kwa mara na wanyama hao wakali, ila kwa siku moja kobe alikimbizwa na mnyama fisi. Yeye kobe kama yeye aliona urahisi wake ni kukimbilia katika bwawa la maji, naye alifanikiwa na akajitupa katika maji, ila bahati haikuwa ya kwake, kwani kule alikutana na mamba. Mamba huyo alimkimbiza na alimtamani. Katika kukimbia kwake alikutana na vigingi vingi ambavyo vilipelekea kumuumiza, miba pamoja na michongoma. Mpenzi mtazamaji, hapa tunakwenda kujifunza uhuru una mipaka. Kobe huyo alifanikiwa kukimbia na kulitafuta gamba lake mpaka alipofanikiwa kulichukua na akalivaa. Tujifunze nini hapa? Leo tunakwenda kujifunza uhuru una mipaka. Kobe yule kama angegundua gamba lake lilikuwa ni ulinzi kwake na si mzigo, asingejaribu kulivua. Ndivyo ilivyo katika maisha ya leo ya kawaida. Tunaweza tukaona kuna jambo fulani ambalo ni kama mzigo na tunataka kujaribu kuliachia, kumbe jambo hilo ndio kitu ambacho kinatulinda. Kwa hiyo tuwe na uhuru wa mipaka katika jambo. Pia tunakwenda kujifunza tufikiri kabla ya kutenda. Ulikuwa nami kipindi chote Mavatiko ya ndani ya USA Habari TV. Goodbye.